Baada ya Yanga kupoteza kwa kufungwa magoli 3-1 na Tabora United, mengi yamezungumzwa, lakini miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiwatania sana ni pamoja na meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, ambaye kesho yeye amesema kabisa atakuwa na mkutano wa waandishi wa habari, lakini kubwa ni kwenye kituo maarufu cha stesheni ambapo yeye atatumia kusoma magazeti ya michezo kesho, huku akifuatilia msimamo wa ligi kuu ya NBC, yani akimaanisha kwamba atakuwa anaangalia msimamo wao ukoje, kwa sababu timu yao imekuwa kileleni, anataka kuangalia msimamo kwa uhuru. So usiku huu amekuwa akiposti vitu tofauti tofauti kuwatania, lakini usiku huu ameposti basi la mwendokasi likipita mitaa ya Msimbazi likipiga honi ya kidedea, lakini akaandika pia shangwe la wana Msimbazi, makao makuu ya klabu Msimbazi. Yani kama utakuwa ni mwenyeji wa Kariakoo, basi jengo la Simba Sports liko jirani, linatazamana na barabara ya mwendokasi. Hivyo ni kitu ambacho wenyewe wamekifurahia sana, wamepokea kwa furaha matokeo ya mtani wao wa jadi Yanga kupoteza mchezo huo na wenyewe kubaki kileleni. Kumbuka ni muda mrefu Simba hawajakaa kileleni, so ni furaha iliyoje. Na Ahmed Ally kesho aenda kuongea na waandishi wa habari. Unadhani aenda kuzungumza nini? Anaona nafasi ya kurejesha ufalme wao wa ubingwa imewadia? Nini ambacho anataka kuzungumza? Usiache kuniandikia komenti yako hapo chini na kutoa mtazamo wako kuhusiana na mwenendo mzima wa ligi kuu wa Yanga. Unadhani nini kimekumba Yanga kiasi cha kupoteza mchezo wa pili mfululizo? Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma, mwenendo producer wangu ni Edwin Tizediego. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Asante.